WILOLESI Foundation Marathon ni shirika lisilo la kiserikali lenye malengo ya kutetea watoto wanaotoka kwenye familia ya maskini. Tunaweza kutoa misaada wa vifaa tiba kwa wasiojiweza, kusaidia watumishi wa afya ili waweze kutoa huduma bora kwa mama na mtoto, kutoa msaada wa kisheria, kutoa msaada kwa watu wasiojiweza kwenye majanga ya asili ya kibinadamu, kwa mfano kwenye mafuriko, kutoa misaada ya kisheria kwa wanaohitaji. WILOLESI Foundation kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeandaa WILOLESI Foundation Marathon ambayo ina lengo la kukusanya fedha kiasi cha jumla cha milioni 25,825,000 kwa ajili ya kutoa michango wa vifaa tiba mbalimbali hospitali ya Rufaa ya Mkoa Songea vitakavyosaidia watoto wachanga wanaozaliwa na changamoto mbalimbali. Na ujumbe wa mwaka wa marathon hii tunasema kimbia uokoe maisha ya watoto wachanga.
Mshukuru mkurugenzi wa WILOLESI Foundation katika mambo ambayo aliyafikiria katika michango na fedha zitakazopatikana katika marathoni hii kuiwezesha idara ya watoto na hasa watoto wachanga kwa upande wa vifaa tiba ambavyo vitasaidia kuokoa maisha yao. Kwa mwaka huu 2023 kuanzia Januari mpaka Novemba tarehe 30 tuliweza kulaza watoto 850 katika ile wodi ya watoto wachanga, na katika hawa 850 tuliwapoteza watoto 31. Ni idadi kubwa. Tunatamani mara zote watoto hawa au akina mama hawa wanapokuwa wanabeba ujauzito waweze kufika mwisho na kupata watoto walio salama lakini wenye afya njema. Kwa hiyo kwa mkurugenzi kuliona hilo ni jambo jema na lenye heri kwa mustakabali mzima wa huduma zinazotolewa katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Songea.
Kwa wewe bwana umefanya la maana, kwa sababu maendeleo siku hizi yanaletwa na taasisi zisizokuwa za kiserikali, yanaletwa na watu binafsi au sekta binafsi, makampuni binafsi, yanaletwa na serikali. Kwa pamoja ndio wanaoweza wakaleta maendeleo. Hongera sana kwa kazi nzuri. Sisi kama serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, tutakupa support 100%. Na siku hiyo ya marathon tutakuwepo na tutawaambia wadau mbalimbali wawepo, na hata kama kuna watu nadhani sisi tukiwaita mapema tukateta nao walete mchango, tutafanya hivyo, kwa sababu katika kufanya hivyo tunajua hawa watoto 31 waliokufa mwakani hawataweza. Hii tutachangia, tunaweza kuokoa hata wawili tu. Tutaokoa hata maisha ya yule wawili.